Nilikuwa na kutafuta wewe, mwizi wa mabwana za watu. Unaona yule fala alivyokukimbia? Ni kwa sababu yule sio mwanaume kamili, mshenzi tu, anaujua mtiti wangu yule. Angalia sasa alivyokuacha, ulivyonyorodoka. Yaani kazi yako ni kutembea tu na mabwana wa watu. Na nikwambie kwa taarifa yako, nilianza kukuona tokea siku zile tumekuja pale kwenye harusi, namna ambavyo ulivyokuwa ukimwangalia Jerison, ukimwangalia kwa jicho la mahaba, ukiwa unamvutia, unapita na kiguo chako, unavaa vinguo vifupi, vinguo vya watoto, ili uweze kuwavutia waume za watu. Sasa kwa taarifa yako, wacha nikwambie, nimefika hapa Glory na nimemtafuta huyo mshenzi kila sehemu. Nikuulize, umeanza lini hii kutembea na mabwana za watu? Nikwambie tu, mimi uwaga sipotezewi muda. Umesikia binti? Kwanza wewe ni kasichana kadogo, niangalie mimi. Hivi unafikiri mimi nataka kukaa na umri huu sijaolewa? Unafikiri hivyo?
Ha? Samahani, unasema? Sikiliza nikwambie, Whitney sikumuita bwana wako hapa. Aliniita mwenyewe, akanifata mwenyewe na akaniambia kuna maongezi muhimu ambayo anataka kuniambia, na ndio maana niko hapa. Sasa ukisema mi namfuata bwana wako, namfuatia wapi? Ameniambia hajawahi kuoa na hana mke, hana mchumba, hana chochote. Tafadhali sana anti, hebu kuwa mstaarabu. Yawezekana amekimbia hapa, hajataka ulimwengu mzima uweze kuona namna gani ulivyokuwa mwanamke mpumbavu. Wacha nikwambie kwa taarifa yako, jinsi ambavyo nilivyo, unaniona mi naweza nikaiba bwana wa mtu? Unaniona mi naweza nikamfata bwana wa mtu? Come on auntie, you're my aunt, we ni shangazi tu kwangu. Hebu tulia, tuliza ghasia, usiniletea hizo kelele hapa tafadhali.
Unamwita nani shangazi? Unaniita mimi shangazi? Ni shangazi yako mimi? Yaani unatembea na mchumba wangu alafu unaniita shangazi? Ngoja nikwambie, hapa nilipo nina dawa zangu kibao ambazo nimeshategesha. Huyo Jerison ni wa kwangu na sio wa kwako, na wala hata sijamwandikisha mtu yoyote kuhusiana na huyo Jerison. Niliwaona tokea nikiwa pale kwenye harusi. Kama ulikuwa unamtaki, ukaribu naye ulitengeneza wa kazi gani? Huo ukaribu ulikuwa ni wa kitu gani? Nikuulize tu, hivi we msichana mdogo unafikiri mimi sikujui? Nawajua tamaa zenu. Mkishawaona wanaume ambao wana pesa, wana magari, wana majumba, mnataka kuingia kule na kung'ang'ania bila kujua hao wanaume wana watu ambao wamewapandisha juu mpaka wakawa na hivyo ambavyo walivyokuwa navyo. Usiniletee ukengemaji wewe, nitakukung'uta mabao mpaka ushike adabu. Unaniongelesha nyoko nyoko nyoko. We, hebu shika adabu yako bwana.
Come on, shangazi, kama umepaniki sana, I'm very sorry. Mimi ni mrembo, navutia na I smell nice. Hivi unajisikia harufu ambayo ama unavuta harufu ambayo uko nayo? Auntie, nenda kaoge. Then utanitafuta Whitney nilipo, nije nikupe siri. Bwanako amenipendea kitu gani? Mchumba wako? Oh, come on. Ameniambia kumbe hana mchumba. Sasa una kazi gani ya kufight na mimi? Una kazi gani, madam? Unampigia nani kelele? Wacha nikwambie, vaa vizuri, jisafishe vizuri, nunua deodorant hata shilingi 2000. Make yourself smelling good. Jipambe vizuri, umevaa wigi smart, but the smells horrible. Okay, let me leave.
Unanitunushia kifua mimi Glory. Hivi unanijua vizuri we mwanamke? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke wa bara ambaye hujielewi. Wacha nikwambie, jina langu naitwa Glory. Nitakuona pale kwa Jerison kama utaingia. Na wacha nikwambie, wewe ni kama toi tu ambalo la kuchezea. Wazi ukajifananisha na mimi mwanamke wa kuweka ndani na kufanya majukumu ya umke. Umeweka vikucha, eti mrembo. I smell bad, horrible. Mshenzi mkubwa wewe, nikuone nikukute.
Mjinga we, unajua ni wanawake wangapi wameshapita pale na bado wamenikuta mimi Glory na niliwaondoa. We ni takataka mmoja tu ambaye upaswi hata kunipigisha kelele. Mjinga kabisa wewe.
Oh. Unaona kama unanitisha? Kuna sehemu ambayo unanitisha? Oh my God, nimeogopa. Oh my God, nimeogopa jamani, nimeogopa. Ngoja nikwambie. Mwanamke wa kweli hagombani na mwanamke mwenzake eti kwa sababu ya mume wake ama mchumba wake ama mpenzi wake. Mwanamke wa kweli anatakiwa tambue mapungufu ambayo yuko naye ama nayo mpaka mume wake akatafuta mtu mwingine ama mpango wa kando. Angekuwa mume wako, let me tell you one thing. Umeolewa kanisa gani? Kwa nini amekukimbia? Ngoja nikuambie we dada. Ulikuwa huna haja ya kupigana na mimi. Ungenitafuta, ungekuja kistaarabu. Lakini right now ndo umenipa go ahead ya mimi kudate na Jerison hata kama nilikuwa sitaki. Wacha moto wake. Tuone mimi na wewe nani zaidi. Okay madam.
Hata sijui nani aliniambia nije hapa. Bibi kikongwe kashawahi. Yaani tayari kashaniharibia wakati nilikuwa kwenye michongo mizuri. Mtoto mzuri tayari alikuwa ameshanielewa jamani. Wacha nikimbia manake huyu mwanamke jamani. He, king'ang'anizi ruba kumpe. Hachomoki kwenye maisha yangu. Na hivyo anajua siri zangu zote, yani anaweza kanileta chini kabisa. Hivi nilitoka na wapi na hili jinamizi jamani? Ah, Jerison, ina maana sikuona mwanamke mwingine mzuri zaidi kuliko huyu. Nina pesa, nina nyumba, nina kila kitu, lakini huyu mwanamke hata ukioa, yani umeoa matatizo, ni moto wa kifuu umeleta ndani. Ah, Jerison jamani, nini tena hiki jamani, kitanipatapata. Ah, sijui hata nifanye kitu gani jamani, sielewi hata nifanye kitu gani, lakini huyu mwanamke hapana, hapana, hata robo hapana, haiwezekani. Takuwa nimejibebea fungu la matatizo tu, miba tu nimechukua. Mwanamke gani sasa huyu? Yaani katika wanawake wote
Daniel mpenzi, hujaongelea swala la kunioa kabisa. Tunaoana nini? Eh? Tunaoana lini? Nataka kujua. Kwa sababu Daniel, usije ukakaa na mimi yani ukawa unanipotezea muda kama ulivyompotezea Whitney. Sitoruhusu hivyo. Mimi ninachotaka ni mimi na wewe tuwe mke na mume, ili niweze kujua kama kweli mimi niko moyoni mwako ama siko moyoni mwako, na ili niweze kujua kama kweli wewe ni bwanangu ama sio bwanangu. Usije nikakaa na wewe Daniel, alafu kumbe una mtu mwingine ambaye unamtarajia katika maisha yako. Unajua kabisa mimi Grace nimejizatiti kwako na ninachotaka tu ni ndoa, hata kama ni ndoa ambayo itatuhusisha sisi wawili. Daniel, hebu niambie ni lini ambayo inafanyika hiyo ndoa? Yaani mimi sielewi kwa sababu huna chochote unachokiongelea, ndio maana mimi nimeamua nivunje ukimya niweze kuongelea. Manake nimechoka Daniel. Sitaki kutanga huku na huko. Nataka nikae sasa nipumzike.
unasemaje wewe? Eti una akili nzuri kweli? Unataka ukae upumzike, alafu sikiliza nikwambie, yaani kama umekuja hapa kwa lengo kwamba unataka unipeleke kama baskeli ambao unataka eti ufunge ndoa, hapa bado uko katika kipimo cha mtihani. Alafu unasemaje wewe unataka unipeleke yani tufunge ndoa, nisikae na wewe kama Whitney eh? Wewe umekuja kunipenda mimi Daniel Semkiwa, ama kuna kitu ambacho umekuja kukifanya huku? Maanake hata sikuelewi eh? Naweza nikakuacha nikaokota mwanamke asubuhi na mapema kabisa. Unanisikia wewe Grace? Sio kwamba eti nimekubali kuwa na wewe ndio kwamba yani unipeleke. Unataka unipe mapenzi, unionyeshe mapenzi na unipeleke kwamba mimi nijue kwamba kweli wewe nitakupenda ama sitokupenda. Sio unanipeleka kama kibaskeli cha mbao bwana, ambacho kinakwama kwama. Sikiliza nikwambie, mimi sipelekwi hivyo, napelekwa na mapenzi. Halafu kuna kitu ambacho ni tofauti sana wewe na Whitney. Jiangalie, jiangalie kabisa.
Yamekuwa hayo tena jamani. Sasa hivi yamekuwa hayo. Daniel, bado unampenda Whitney? Uko na mimi na bado unampenda Whitney? Daniel, wewe ndo wa kujiangalia. Hebu jiangalie. Angalia jinsi Whitney alivyokuacha. Angalia alivyokuharibia maisha yako kwa dawa za kienyeji. Hebu fikiria, nimejitolea maisha yangu kuwa na wewe. Japo najua vitu vyako vyote kwamba wewe ni mkorofi, nimekusamee, Daniel, hebu niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Yaani siamini. Siamini jamani.
Kama uamini, unaweza ukafungasha virago vyako na ukaondoka.
Kwa sababu hata mimi siamini nimetoka na wapi na wewe. Eh? Yaani umenilazimisha lazimisha ukaniloga ukaniletaleta. Si bora hata ningekuwa na yule rafiki yako yule mwingine. Ah, hebu niache bwana.